Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tu watu wa shingo ngumu,
Watu wa shingo ngumu, tusamehe,
hatufai.
Hatufai mbele zako, turehemu.
Tusafishe,
Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi.
Tutavua
Mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu.
mioyo yetu Baba.
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Tunaomba utuonyeshe njia zako,
Tunaomba utuonyeshe njia zako,
kwa maana
kwa maana umetuita kwa jina lako.
twalilia.
Twalilia
Firstborn daughter to Ann Muhonja Mudave. Ann was my best mom ever. I really loved her. She was a good man, a good woman, a good mother. I even lack words to express. Her demise has brought a lot of pain to me, but I know God is going to give me strength to overcome everything. God is going to control me. God is going to be my comforter. However much pain it is, painful it is, but I know God is always by my side. Mama, nilikupenda, nilikupenda sana, ulikuwa mzuri kwangu, ulikuwa mwema kwangu, lakini Mungu amekupenda zaidi. Wacha Mungu akakuweke mahali pema alipokutengenezea. Asante.
My name is Sela Andalia,
Kuja.
mtoto wa tatu kwa hii boma ya the late Mwalimu Julius
Angoeka mapili.
Mama Mercy, ni mama yangu. Mama tulikuwa tunampenda sana sana sana, na kifo yake imetuacha tukiwa tumehuzunika, lakini najua Mungu atatupea nguvu kwa sababu ni njia ya kila mtu, na tutaweza tu ku grieve pole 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 pole, na najua tutakuwa sawa. So wherever you are, Mom, I want to tell you this, that may your soul rest in peace. Tutaonana baadaye.
My name is Shete Sheila, and I love my grandmother. She was always kind and always loved me. She always shared everything. She did not like much, but she shared much. I love her. She used to tell me stories every time when I go to sleep.
My name is Yvonne. Shosh has been my mother-in-law. We have been together for a long time. She has been the best that one will ever desire to be close to. I will miss your presence in the homestead. I'm just astounded and I don't know where we'll start from, but I know the grace of God is sufficient and God will take us through. You are Great mentor to me. May your soul rest in eternal peace. We loved you, but God loved you more.
Na Bwana hufurahia njia zake wakati wote. Nakukabidhi Bwana njia zangu zote, pia nakutumaini,
Derrick Andalia, ndi the first born son khu mama efwe ukonile chindolo uno. Ndakhabola ngosiye khusila khulwa mama efwe yali niyakhuyanja ifwe fwesi, khandi yakhumanyanga singana kenyekhana khuchendenge. Khe khukosiye omundu owakhusimbanga esiekeni siefwe, ngosiye kata omundu waninda murumbi nisebelwe. Khe ngosiye khusila sana. Ndakhekomba oluchendo lwa mama lube olulayi, tumulaze vizuri na Mungu atutie nguvu ndio tuweze kukamilisha safari yake vyema, sababu pia yeye angefurahia safari yake ikiwa njema. So my mom, I will really miss you a lot. You are not by my side, but you will forever remain to be in my heart. Always. Rest in peace, Mom.
And I'm the last born child. And Mama was the best friend in this world. I loved her so much, and I will really, really miss her so much. Rest in peace, Mama.
Thank you so much. My name is Jane Vuligwa. Jane Vuligwa is a sister to the late Anne Muhonja, my beloved sister. I really loved my sister so much. It is quite unfortunate that she has passed on. She's a good friend besides being a good sister. My sister Anne always would call me every time and then talking about life, advising me how to go about life. We would meet with her at our family, at my mom's place during Christmas. This death has really, really shocked me. I'm still in denial because we had just talked with my sister on Monday, the 22nd, and she's dying on Tuesday, the 23rd. I'm still actually in denial. Sorry, I had talked to her on Monday, the 22nd, and she died on Tuesday.
24th.
Tuesday 23rd. Actually, it was on Christmas Eve. She died on 23rd, 24th, which was on Tuesday. I had talked to her on 23rd, which is actually a Monday. Yeah, and my talk with her was, when are you coming home for Christmas, or have you come for Christmas? I said, no, Mama Mercy, I normally travel on Christmas Day. So I'm traveling to Turbo, then on 26th, I'll go to see my mom. Then she mentioned that, okay, then I'll join you there. So we had planned, we were actually going to meet with my parents on 26th with Anne. And in most cases, we normally meet with our parents Christmas time. It is quite unfortunate that she has passed on. I will really miss her. I just would want to say that may her soul rest in peace until we meet again. We loved her, but God loved her the most.
Hi, my name is Grace Kadenyi, sister to the late Anne Muhonja, who is our dear sister, a lovely sister, our good mother, very welcoming. We shall miss her so much. It is unbearable. It is unbearable to believe that she has gone. And we thank God for everything, because God has actually given us the strength to withstand and to work hand in hand with her all along, all the days that God has given her in this life. May her soul rest.
Atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu asifiwe. Ambayo inasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame juu ya mlima, usaidizi wangu utatoka huko. Kwa hivyo wakati ninapoomba, tukitoka hapa tukienda kuleta mama, natamani watoto wa mama, sisters wake wainue macho yao waangalie juu mlimani na watapata usaidizi. Haleluya.
Amen.
Najua tutaomba, tutaenda, na si kazi rahisi ambayo tunaweza kuambia tu mtu tulia, lakini Mungu tunataka alete utulivu.
Utulivu, Mungu mwenyewe.
Na tukifika kule, najua tutapangwa vile tutakuwa, na tutarudi hapa nyumbani na mwili, na tutaendelea na ibada yetu ya jioni, ndiposa tukimaliza ndio mambo mengine yaendelee kufuata. Haleluya. Tuseme sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amina. Baba wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako na unyenyekevu zaidi, tukikuomba Mungu ukuje usimame pamoja na sisi wakati huu tunaanza shughuli ya mama wetu mpendwa Ann. Baba, unajua mahali alipo na unajua sababu. Ni wewe tu ulimuita kwako, na sisi hatuwezi kupinga kazi yako. Kwa hivyo tumekubaliana nayo na tunataka familia pia ikubaliane na kazi yako. Tunapoenda kule Masaba kuchukua mwili wa mama, tukileta hapa nyumbani, wao wamekubaliana na kazi yako. Mitetemeko na maneno yasiyostahili Baba, tunajua ni kawaida kwa mwanadamu, lakini Baba ukatutie nguvu.
Yes.
Tunaalika uwepo wako Baba ukatutawale. Tunapoanza kufikiria matendo na vile mama alikuwa anaishi, Baba, tukianza kutetemeka, Baba usimame pamoja nasi. Na zaidi ya mno, simama na watoto wake. Simama na jamii kwa jumla. Tunajua wewe ukisimama hakuna mwingine atakupinga, kwa sababu kazi iliyotendeka ni yako, na sisi tunaendelea nayo kama wanadamu, lakini wewe Mungu usimame imara kwa kutuelekeza. Tuondoke hapa na wewe, tufike tukiwa na wewe, na tushughulikie hiyo shughuli huko mochari, hata kurudi uwe safarini. Ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Bwana u sehemu na wewe katika safari yangu tutatembea na wewe.
Eric, naitwa.
Wanyonge na wadhaifu, Mungu unawanyeshea mvua wema nao waovu. Mungu, mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe? Nani mwenye nguvu wa kusimama mbele yako? Uzima wetu uko mikononi mwako. Unawapa nguvu wanyonge na wadhaifu. Unawanyeshea mvua wema nao waovu. Mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe? Nani mwenye nguvu wa kusimama mbele yako? Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, heshimiwa ni Mungu we, ni Mungu we. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa, ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. E Mungu we. Nani kama wewe? Hakuna. Nani kama wewe? Kulinganishwa na wewe. E Mungu we. Umenifanya chombo cha sifa, mimi nikutukuze. Heshimiwa ni wewe. E Mungu we. Kuishi kwangu tajua wewe, chakula utanipa. E Mungu we, e Mungu we, e Mungu we. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tupate somo alafu la kuhimiza kwa ajili ya maneno ya kifo ya Mama Ann.
Tunasoma Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 4 aya ndogo ya 14. Sisi tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka. Na kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba Mungu atawaleta pamoja na Yesu wale wote waliofariki wakiwa wanamwamini. Hili tulioambieni ni fundisho la Bwana. Sisi tulio hai ambao tutakuwa tumebaki wakati wa Bwana atakapokuja, hakika hatutawatangulia wale waliokwisha fariki duniani. Maana patatolewa amri, sauti ya malaika mkuu, Sauti ya tarumbeta ya Mungu, naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, ndipo wale waliokufa wakiwa wanamwamini Kristo watafufuliwa kwanza. Na hili ni neno la Bwana.
Tunasikia jinsi neno linatuambia ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka. Nasi pia tunaamini ya kwamba wenzetu ambao wanatangulia sisi kufa pia watafufuka. Haleluya.
Amen.
Na pia sisi wote tunangojea siku ya mwisho ambao sisi wote tutaenda na tukutane na wale wametutangulia. Kwa hivyo tukiamini neno kama hilo, hatuwezi kutoa machozi na hatuwezi kunung'unika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo nawatia moyo ya kwamba mama ameenda na itafika siku atafanya nini? Kufufuka, na itafika siku ambayo sisi wote tutakutana mbele ya Mwenyezi Mungu wetu wa mbinguni. Na kushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Umetupenda na umetuleta salama kukuja kuchukua hii mwili ya Mama Ann kurudisha nyumbani ambapo mwili huu ulitoka ukakuja mahali hapa, tukingojea siku ya mazishi yake. Mungu wetu, nakabidhi familia hii mkononi mwako Baba, ukawainue nyoyo zao vile unatufundisha katika Zaburi 121 ya kwamba tutainua macho yako tutazame juu mlimani, usaidizi wetu utatoka wapi? Usaidizi wetu wakati huu utatoka juu mbinguni, kwa sababu wewe ndio unajua sisi na wewe ndio unaweza kutuelekeza. Asante Mungu kwa kuhifadhi mwili wa Mama Ann ukakaa hapa salama na hata tunarudisha nyumbani ukiwa jinsi tulileta. Asante Mungu wetu kwa sababu umeanza kazi ya kutia familia nguvu. Asante Mungu kwa sababu sisi wote umeanza kutupanguza machozi na tunajua ya kwamba mahali mama ameenda, sisi wote siku moja itafika na tutaonana na yeye. Ni asante Mungu, bariki safari yetu, bariki kila gari Baba, inua hata boma ambalo tunaenda ndani. Baba, tuanze ibada ya mama tukianzia hapa salama na tumalize hata kesho salama, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ile maua iko wapi? Wawili wale wabeba maua watakuja hapa mbele tupate mama. Picha tutapindua hivi. Mshughanie tunaenda polepole kwa gari.
Kwa mimi nitasimama tena. Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu. Hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie. Usifurahi juu yangu, ee adui yangu. Niangukapo mimi nitasimama tena. Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu. Hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie. Si vema kunisema vibaya nipatapo tatizo. Shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako. Kumbuka kwa maombi yako nitasimama tena. Na utapata baraka kutoka kwake Mungu. Si vema kunisema sema vibaya nipatapo tatizo mama. Shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako. Kumbuka kwa maombi yako nitasimama tena. Na utapata baraka kutoka kwake Mungu.
Achile khufutula omuka khole ingo. Omuchingo musalaba kenyangani we ama. Omuchingo musalaba kenyangani we ama iwe. We ama. We ama. We ama. We ama. Musialo muno amatemo kasira kasambanga mumwoyo singo muliro orafo moyo alinine kwe kuluchendo luno Nyasaye mwene alakuwetachiyo mwikulu. Chingo musalaba kenyangani we ama. Omuchingo musalaba kenyangani we ama iwe. We ama. We ama. We ama. We ama. Musalaba no muziro kwenyangani we ama iwe. Obwali bwatinya kwenyangani we ama iwe. Oh. Omukambi we ame. Omukeni we ame. Mama Assembly we ame. Ekwaya mwe ame. Oluchendo lwatinya lwenyangani we ama. Hey. Omubaso n'omululu kwenyangani we ama. Ababuka mweyame. Abana mweyame. Abasere mweyame. Abasakhulu. Hey, hallelujah. Omusalaba kuno n'omuziro. Bandu befwe. Urachonya tawe. Chikakwo, chikakwo, chika. Nyasaye sala khulekha tawe. Nyasaye sala khulekha musirangalangwe tawe. Hey, tinya. Mukambi, tinya. Ekwaya, tinya. Mama Assembly, tinya. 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 Efwile. Hey, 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 hey. Hey, hallelujah.
Siemenyanga hatinyu ingo yanje yararira shiombo khumuyekhe yombo khulwanda. Isie menyanga hatinyu ingo yanje yararira.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Bisa omwoyo kukwo mu Yesu, niwo w'obulamu buli. Bisa omwoyo mu Mwami.
Nolweshibi shikwitsanga. Oh, ndamanya wandasubira. Nolweshibi shikwitsanga. Hey, ndamanya wandasubira. Haleluya. Haleluya. Hey. Haleluya. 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 Hey,
Zaongozwa naye Bwana, na Bwana hufurahia njia zake wakati wote. Hatua za mwenye haki zaongozwa naye Bwana, na Bwana hufurahia njia zake wakati wote. Nakukabidhi Bwana njia zangu zote, pia na kutumaini, najua Bwana utafanya. Hata nijapojikwaa sitaanguka chini. Bwana utanishika mkono na kunitegemeza. Na kukabidhi Bwana njia zangu zote, pia na kutumaini, najua Bwana utafanya. Hata nijapojikwaa sitaanguka chini. Bwana utanishika mkono na kunitegemeza. Hey, hallelujah. Wewe Bwana, wewe Bwana, Bwana nimetambua wafanya kazi kwa siri ndani yangu. Hallelujah, hallelujah. Mwangazie mtumishi wako uso wako, maana ninayatamani maagizo yako. Elekeza hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Umwangazie mtumishi wako uso wako, maana ninayatamani maagizo yako. Elekeza hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. E Bwana, naomba
Ongoza hatua zangu, e Bwana, e Bwana, ongoza mwendo wangu, e Bwana, e Bwana, ongoza hatua zangu, e Bwana, e Bwana, ongoza mwendo wangu, e Bwana, e Bwana, ongoza hatua zangu, e Bwana, Tunasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tunasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tunasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tunasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Damu yake Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Sawa sawa na wewe. Pamoja na wewe. Pamoja na wewe. Nikute mashaka sawa sawa na wewe. Niongoze safarini mbele unichukue. Mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Niongoze safarini mbele unichukue. Mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Pamoja na wewe. Pamoja na wewe. Mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Pamoja na wewe. Inua macho yako Bwana, tazama nilivyo mdhaifu, mateso yanijiapo, wewe umfariji wangu, nikiwa kwenye taabu, machozi yanitoka, Yesu unaniambia,